Gone there. Kuna kitu Pastor Ben alisema hakungekuwa, there was no reason or need for fundraising ifanywe ya huyo mtoto because the government should have taken care of that. The government of Laikipia should have taken care of. Huyu sio eti ni mtoto eti ameenda kuzurura huko eti akashikwa na ugonjwa ama kaswende ama nini. No, huyu ni mtoto mdogo wa 4 years. So hii kitu inakera sana ya kwamba tunaachilia watoto vibaya. And honestly, I can't stand this. Because ni kwa nini mtoto apitishiwe through? Why are we subjecting our children? Alafu serikali ndio inaambia watu kuhusu wa safeguard watoto wa nini, but they are not safeguarding the children themselves. What is the government of Laikipia doing? What? Hebu niambieni nini wanafanya kama kunaweza kuwa na mtoto kama huyu wa miaka 4 ako na kitu kama hiyo ina hang kwa uso. What are they doing? And then they give 10, 20,000. Where is the senator? Mbona hatujasikia senator akikuja kuongelelea hiyo mambo? Where is the governor? Where is the MP? Hao watu wote wako wapi? Wako wapi MCAs? Watoto, watoto, watoto. Baby Teresiah ule ambaye ameugua saratani ambaye iko kwa uso ndani ya jicho. Huyu ni mtoto ambaye ni Mkenya. Huyu ni mtoto ambaye ni wa miaka 4. Huyu ni mtoto ambaye anapitia mambo magumu sana. Sasa medical reports imesema there's nothing they can do. Ako katika the critical stage 4 ya cancer, na kwa hivyo there is nothing that can be done in any hospital. Hapa it's only God, miracle that can happen. I don't know what to say. For that reason, ningependa tu kuaddress Laikipia woman Rep Honorable Jane Kagiri. I don't know bwana una catch feelings ama ni kwa nini watu wameshikwa na hii mambo, sijui mchungaji amesema nini na nini. Mimi leo tu ningependa tu kuongea kuhusu huyo mtoto anaitwa Teresiah wa 4 years and the role of women rep ndani ya Laikipia. So I don't know kama watu wanajua, but kuna sababu ilifanya position of woman rep ichaguliwe, ikubaliwe katika bunge na hata Wakenya waikubali. So the Kenyan Constitution 2010 ina state ya kwamba the two-third gender rule must be applied, it must be implemented. But for the decade hiyo ilikuwa imepita, Kenya had not implemented this. The question is why? Kuna watu wanaweza kuwa hawaelewi two-third gender rule ni nini. What that means ni ya kwamba two-third of the people who are in elected positions ndani ya parliament ama hata ndani ya senate ama whatever, they will not be of the same gender. Kwa hivyo kama tuseme kuna 1000 elected MPs, two-third hawawezi kuwa wanaume, but two-third gender rule must be applied ya kwamba they cannot be male ama they cannot be females. Ni lazima at least, hata kama sio two-third, just before that ikuwe ni wanaume na hao wengine ni wanawake, because of something we call at least equal opportunities, equality, whatever you want to call it. So to implement that ama kusaidia hiyo mambo, this is why ilisemekana, because of course wanawake ama women in most cases ukiingia ni pahali pa election uwanga, most of them are not elected. Hata saa zingine wanawake wakisimama na wanaume unaweza kuta in most cases, because of what we call stigmatization ya kwamba wanawake hawafai kuwa ndani ya politics, sijui all sort of things. This is what people used to say and the way people used to see it, and especially it's an African mindset ya kwamba wanawake they are not supposed to be in parliament, they are not, hawafai kuwa kwa bunge, all these things. So tusaidia hii mambo, It was seen necessary kwa women rep ikue hiyo women rep itengenezwe ili ikuje isaidie kuinua the two-third gender rule so that kuwe na wanawake wengi ndani ya bunge, ndani ya parliament. So otherwise mtu anaweza kujiuliza ni kwa nini kuna women rep na hakuna men rep? Because men were always many ndani ya elective positions, whether kama ni governors, whether kama ni senators, whether kama ni MPs, whether kama ni hata MCAs, hata ukiangalia mpaka presidents. Has there been any Kenyan woman president? No. The first one, Mzee Jomo Kenyatta, of course ni mzee. Second one, Moi, is a man. Third one, Kibaki, man. Fourth one, current Uhunye, man. Current one, Ruto, man. Where is women? Ukiangalia katika mambo ya two-third gender rule kwa president doesn't work. Because at least in five that we've had, tungefaa tukuwe na a woman, but we haven't. What are the chances of that happening? Again, is zero. So this is why the two-third gender rule was ililetwa. So kazi ya women rep ililetwa ili women rep ikuwe hakuna pahali wanapingana na mwanaume. Ikuwe women rep itakuwa ni wanawake ndio watajaribu kupingana na wanawake. So either way there was going to be 47 women rep within Kenyan parliament, whatever the case, because hiyo position katika kila county ni lazima ikuwe filled na mwanamke and not a man. So what the constitution ilikuwa inajaribu kufanya ni kuondoa wanaume katika hizo elected positions ili kusikuwe pahali mwanamume na mwanamke wanashindana. So kukuwe na hizo 47 counties zichague a woman. So of course tukijaribu kuangalia many roles of that woman, because tulikuwa tunajua kulikuanga na MP ambaye ni wa constituency, kulikuanga na kina machief, kulikuwa of course na provincial committee, watu za zamani, but at least we know there is MCAs, and MCA can be either gender. Kuna MP, of course again can be either gender. Then there is senator, again can be any gender, and then there is governor, any gender, and then from there of course kuna the president, ambaye presidency inakuja na deputy na cabinet secretaries, all that. But mpango ni president, governor, senator, MP, MCAs na hawa watu wengine wa vijiji. So that is why the women rep ilionekana ni vizuri itengenezwe, at least to my thinking. So but hii kazi ya women rep ni gani? Ni kusaidia akina mama, ijaribu kuinua akina mama juu, ilete mambo ya familia juu, because everything else was there. But kazi hii ya akina mama ya waache kuonekana akina mama eti ni watu wa mashambani, eti ni watu wa kukamua ng'ombe, eti ni watu wa just kuleta watoto tu. You know, women is women, kazi yao sio kuzaa tu, kazi yao sio kuosha nyumba na kupika. No, they have a big mandate by God. They are our help meet. Biblia inasema women are help meet. Hawakuambiwa wao ni kazi yao ni ya kitchen. Hawakuambiwa kazi yao ni ya only give children, give birth. No, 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 no. Kuna wakati wa kupata watoto na kuna wakati wa kukuja kusaidia. Hata huko kwa bunge ni lazima kukuwe na help meet. Kwa senator, kwa serikali, kwa cabinet, they must be there. So hii ideology ama narrative that women do not need to be in elective president wanted to be abolished completely. Now there's countries in Africa whereby you actually can find that women are now more in elective or elected positions than I think, the men. I think, I don't know kama ni Rwanda ama ni Burundi ama ni one of whatever, one of the East African countries hizo za huko chini. But that is very commendable. So are we saying that men are failing to be in elected position? No. But it is necessary kama mtu ako na ability na ana uwezo na ako na hiyo potential, kwa sababu Mungu ndio hupatiana vipaji, let them be elected. Tuondoe hii mambo ya huyu ni mwanamke ama huyu ni mwanaume. That should be stopped. And that's why for us ndani ya Safeguarding Watoto we second girl child and boy child to be equal. Unaona? So lakini usikuwe na moja atafanya. So women rep wa Laikipia ameanza ku catch feelings because ya what Reverend Ben alisema. I just want to address Jane Ni Kagiri, Jane Kagiri. I don't think hapo unafaa ku catch feelings because mimi mwenyewe ninashangaa, how is it that you have not been there to support Teresiah, this 4 years old child? I don't understand how you can come to a live video ile ambaye Karangu wa Muraya anafanya, na Karangu wa Muraya ni mwananchi. He's just a man, a father, a man of God, a good friend of Kenyan and people around the world, a philanthropist, a humanitarian, whatever it is, Karangu is that thing. You come to his life, unakuja unatoa 20,000. To be honest, hata mimi hapa I second the man of God. I think that is absurd. Kwa sababu ni nini? Let me tell you, Jane, ni kwa nini hauwezi kucatch feelings about what has been said and what was said about the Laikipia government, county government ya Laikipia. Why you cannot catch feelings, wewe na governor na senator na MCAs, why you guys cannot catch feelings is because of this. Kwa sababu the truth of the matter is mnafaa kuwa mmejua kuhusu huyo mtoto. Children are the future. Let me just give a very prime example about what I'm trying to say. Able to imagine Ruto aliachiliwa na wazazi wake ama na community yake ama na area yao, county yao, akufe kwa sababu aliugua ugonjwa fulani. Leo tungekuwa na president? The answer is no. Of course there would be a sitting president, but it would not have been Ruto because aliachiliwa. Kama Gachagua aliachiliwa sahamu fulani kwa sababu ya whatever happened na ikawa hajasaidiwa akiwa mtoto, today we will not be having president. Hawa kama cabinet secretary wote, wewe Jane Kagiri, huyu governor, MCA wote huko Laikipia, MP, senator, kama nyinyi mungeachiliwa muugue, alafu mkatae kusaidiwa, alafu mkatae kulindwa, kutunzwa, kukuwa safeguarded, you would not be there in those positions right now. But because you are protected, you are taken care of, mulisaidiwa, that is why you are in those elected positions. So kuna mimi kitu nataka kuja, why are you guys catching feelings? Mnakuwa sana kama mmeanza kukasirika. Na hapa kuna mtoto ambaye amekuwa akiugua for literally over a year. Huyu mtoto hajakuwa eti hajulikani amekuwa na hii saratani, alianza kupelekwa hospitali zamani. Tumesikia hii story at length ya kwamba at least for 3 years alikuwa anaishi vizuri, although kulikuwa na hako ka nini, pimple kalikuwa kanaonekana hapo, and from there, but the last one year ndio hiyo kitu imedeteriorate, but hiyo one year amekuwa akipelekwa in and out of hospitals. So wacha mimi niseme, Jane, woman rep, kazi ya women rep, unajua there's something pia watu wanafaa kuelewa. Watu wanafaa kuelewa ya kwamba kuna watu watatu. Ukiangalia women rep ako is higher than MP, kwa sababu the highest ndani ya county, ule ambaye ni president wa county ni governor, na of course governor ako na timu yake na ako na deputy wake, but then after governor kuna senator. Senator ndio huwa anafanya oversight ya governor. Then from senator, to be honest, the next position is women rep, kwa sababu women rep anachaguliwa ndani ya county, not ndani ya sub counties. Women rep is one women rep in every county. That is why we have 47 of them. So woman rep position yake is kind of higher than MPs. And of course MCAs work na yeye, kwa sababu watu wa MCA ndio wako mashinani ndani ya sub county government ya sub county ndio walete. So mimi kuna kitu nataka kuuliza, na ndio nauliza ni kwa nini Laikipia women rep ana catch feelings wakati mambo ina trend kwa TikTok everywhere ya kwamba eti alitukanwa, aliambiwa eti ana akili akitoa 20,000, whatever whatever. Kuna kitu mimi nataka kuuliza. Sijaweza kupata video ya kusikia kama amesema alikuwa hajui ama alikuwa anajua ama namna gani, but there is something mimi na ningependa kufanya an analysis. So hii kitu ingekuwa imefichika ya huyu mtoto wakati ilikuwa ndani ya familia, this mother, the mother of that child, the father and the siblings, wakati ilikuwa huko ingekuwa imeweza kufichika because they had not told people, because kwanza mnajaribu kupigana na mambo mko kwa daktari, kwa hospitali, na hakuna pahali inajulikana. So mnaangalia, mnaona hii kitu, kuna wakati inafika mnaona hii mambo sasa, hii hatuwezi kuweka kwa nyumba, so wacha tuambie watu kwa kanisa watusaidie kuomba. The moment you do that, it's no longer within your house.
Huyu mtoto sasa tunataka asaidiwe na maombi kanisa, wamama wa kanisa, wa baba, nini, mapasta, kujeni tuombee huyu mtoto kwa sababu sasa amekuwa na ugonjwa ambaye imetusumbua. So once it is outside your house, the story leaves your house. It's no longer private, it's now public because umepeleka huko. Wamama wa kijiji kwa vikundi za kina mama, they know. Soon as that happened, and that happened a year ago, you cannot tell me, Mama County Laikipia, that you are not aware. Let's give you the benefit of doubt, hukujua, because you cannot be everywhere in Laikipia. Hiyo nakubali, and you're only you. But who works with you? Wale watu wanafanya kazi na wewe ni MCA wote, manake wewe ni Mama County. So you have to work with all MCAs ndani ya Laikipia County. It's as simple as that. If you don't, then you definitely kazi yako sijui iko namna gani. So soon as hii mambo imeenda kwa kanisa, iko kwa mama, kwa vikundi za kina wamama, iko kwa community, watu wanaombea huyo mtoto. Sasa iko kwa mtandao. Definitely, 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 hata kama haukujua, kwa sababu ikishatoka ienda kwa mama wa kanisa, then ni lazima chief wa hiyo area ajue kuna mtoto ambaye ameugua, na mama, baba na watu wa familia wanafanya maombi, mpaka kanisani watu wanafanya maombi, so watu mpaka kwa mtandao wanaweka kila kitu. So area chief lazima ajue. Area chief kama alikuwa anajua, then how is it that MCA hajui? MCA ni lazima ajue. Ni kazi ya MCA ni gani? MCA ni kuleta story na issues za community na village yao kutoka kwa village wapelekee either ni MP ama county government, which is woman rep, ili hiyo mambo iende juu. So kama MCA anajua wa hiyo area ya hii familia, how is it that you as a woman rep you don't know? Because MCA ni lazima wakuje sawa wakwambie, "Hey, mama county, kuna hii issue ya huyu mtoto hapa na hapa na hapa na hapa na hivi iko namna hii." So for one year when that child angeweza kusaidiwa, hiyo ugonjwa iweze kushikwa mapema kabla haijafika stage 4 in all these years, kwa sababu hawa definitely familia hii mambo iliwashinda zamani. I do not understand how is it that you do not know, kwa sababu what bothers me is that unakuja kwa live ya Karangu wa Muraya unatoa 20,000. Let me say the problem behind why una catch feeling na watu wa government ya Laikipia wana catch feelings, kwa sababu when you come to Karangu's live unakuja unatoa 20,000. Jane, it is not seen as if wewe unatoa pesa yako kwa mfuko. Wewe umesimamia county ya Laikipia, wewe ni mama county. So when you give 20,000, hata kama una give 50 ama 100,000, it is seen as the government giving that money. Wakati Jane Kagiri wewe unapatiana 20,000 kwa live ya Karangu wa Muraya, inaonekana serikali imetoa 20,000 kwa mtoto ambaye ameugua, ako na stage 4 cancer. That is what ilifanya Pastor Ben aongee whatever aliongea, because Pastor Ben, to my understanding, tukifuata hiyo video ya Karangu yote, Pastor Ben gave his money first and then ikasemekana pesa yako ikakuwa announced ya kwamba umetoa 20,000, ati ulikuwa umetoa sijui hata hapo awali, and I don't know, umesema utatoa pesa zingine.
Kehũrĩre Reverend Ben ndo gũkũ nĩ kũritũhaga rĩu ndeto iria ndĩraigua haha. Reverend, ngwenda ũhũthĩre ndagĩka ciaku 3 warĩrie bamĩrĩ ĩno.
Hello?
Reverend Ben,
Karangu.
Mwathani akumio.
Praise God.
Amen.
Gĩthayũ.
Merry Christmas.
Merry Christmas ndigĩkomire.
Hihi nĩ ũgũkĩra?
Nĩ ngenete Karangu.
Thank you.
Na nĩndĩronete mũthenya wa ira wekĩra mbica ya kana kau.
Ĩĩ.
Na ndĩragĩa na thĩna mũingĩ mũno.
Nĩguo.
Na Karangu nĩ ngwenda kuga ciugo ici. Na andũ meciragia rĩrĩa tũkwaria kaingĩ nĩ thirikari tũhũraga. No nĩ ngwenda kuga Karangu, nĩ tũbatiĩ gũkĩrĩra thirikari ĩrĩa ĩratũtungata. Tondũ Karangu kana kau warehe, niĩ mũhuko-inĩ wakwa ti wa kanitha na ti wa mũcara, kĩrĩa ndĩ nakĩo ndaruta mbia ciakwa. Na Karangu nĩ ngũigua kĩeha mũno ũgĩcangithia mbeca kwĩna county government of Laikipia. Na niĩ nĩ ngwenda kwaria tondũ niĩ ndikoragwo na guoya Karangu, Na hatirĩ mũndũ ĩtigĩraga tondũ nĩ njũĩ kĩhoto gĩkĩaria. Nĩ ngwenda kwĩra gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ aconoke mũno, agĩe na kĩagago na aigue thoni citahana, tondũ Karangũ we ndũrĩ mwandĩke nĩ thirikari. Karangũ wĩ Mũkenya gwĩkaga maũndũ make, no kwĩna gavana wa Laikipia County wĩtagwo Joshua Irũngũ, na recording ĩno nĩ ũyũ aikĩrio, tondũ niĩ ndiĩtigĩraga, gũtirĩ kũndũ mũndũ angĩndwara. Karangũ, ona ti kaba gavana age gwĩkĩra karabati ritho rĩa mwana ũcio rĩcoke. Ona ti kaba gavana wage gwaka kĩrathi kĩa ECD ritho rĩa mwana ũcio rĩcoke. Ona ti kaba gavana Joshua Irũngũ wage gwĩkĩra thitima mũciĩ fulani ritho rĩa mwana ũcio rĩcoke. Karangũ, kaĩ atongoria aitũ meciragia na kĩga kĩrĩgũ kĩa mwĩrĩ? Karangũ, kaĩ gavana angĩhe MCA ake mbia makarĩe makene atĩ matikamũrute gĩtĩ-inĩ, mariganĩrwo nĩ mwana ũraita thakame na ritho mwena wa nathĩ? Karangũ, ndaigua wathoma atĩ women rep wa Laikipia aheana ngiri 20. Kwa kĩrĩ kwaga hakiri. Mũndũ athũkũma milioni aheane ngiri 20. Pastor ta niĩ ũdipendaga na kũheo mĩhothi, na pastor ta niĩ ũdipendaga na donations, ndĩraruta ngiri 20 o ta mũndũ mũthure ũraheo 900,000 nĩ thirikari, akaheo sitting allowances na akaheo mbeca. Karangũ, women rep wa Laikipia ũtarĩ hakiri ũkaheana ngiri 20, that is lack of discipline. Karangũ, senator wa Laikipia rĩ, ekũ akirĩte ki? Mwana ũcio nĩ wa Kĩnamba. Kwĩna MP wa Laikipia West.
Rĩu kũu nĩ kwanyu, nĩkĩo ngũkirĩire.
Kũu nĩ gwitũ, tondũ nĩ gwitũ nĩ Marani.
Nĩkĩo ndĩrenda ũnegene tondũ nĩ kwanyu.
Niĩ gwitũ my father agũrĩte Marani kũrĩa athikire mami witũ ũrĩa mũkũrũ. Na niĩ gwitũ nĩ Thabĩ harĩa hetagwo ndemu ya thamaki. Akorwo mũndũ nĩ araigua ta itaramenya ũrĩa ndĩrauga, gwitũ nĩ ndemu ya thamaki, na ndahunjagia India ya Marani, ngĩhunjia India ya Thũbiri. Kaĩ atongoria matarĩ hakiri atĩ ũmũthĩ ũyũ Karangũ wĩ hau gũcangithia mbeca, wĩna gavana ũraheo bilioni 16. Karangũ, wenda kuga ciugo ici.
REV Ben.
Na niĩ karecording karengwo wega kuma harĩa nyambĩrĩirie nginya harĩa ngũrĩkĩrĩria. Twĩna atongoria matarĩ hakiri, na niĩ ndĩ mũtungatĩri mũndũ akore JCM. Karangũ, ndĩrareheirwo andũ 8,000 nĩ Ngai, na maraheo irio cia kũrĩa na kũnyua, na ndaga ũteithio ndĩrethire kwĩ former President Uhuru Kenyatta. Kaĩ atongoria aya gũtarĩ kũndũ mangĩrutĩra mwana ũcio ũteithio? Ĩkorwo nĩ mwana wa Irũngũ Joshua ũrwarĩte ritho, ĩndangĩrĩ India. Ĩkorwo nĩ mwana wa senator wa Laikipia ũrwarĩte ritho, githĩ ndangĩrĩ India? Korwo nĩ mwana wa women rep wa Laikipia, githĩ ndangĩrĩ India? Korwo nĩ mwana wa MP wa Laikipia West, githĩ ndangĩrĩ India? Korwo nĩ mwana wa MCA wa Kinamba ward ĩyo, githĩ ndangĩrĩ India? Karangũ, tigai gũthaitha atongoria aya mũtuage tarĩ o mamwathaga. Atongoria aya nĩ twamaigire itĩ-inĩ icio, na twamaigire itĩ-inĩ icio matũteithie. Na ndimũtungatĩri ndĩna Karangũ, ndaigua ruo, niĩ ndĩraigua maithori makwa Karangũ magĩitĩka rĩrĩa ndĩrona kana kau. Na ndaimagine nyina nĩokĩrire tene agathure thirikari. Gachagua, nĩ mbeca cigana ũtarĩ ũngĩheana mwana ũcio agaturwo ritho? William Ruto, nĩ mbeca cigana ũtarĩ Ũngĩheana mwana ũcio agaturwo ritho na arĩ korwo tu Karangu ndanarekwo athiĩ agacangithie. He mũtongoria woya tu ũigĩrĩrĩki mwana ũcio atwarwo ritho agathondekwo ritho rĩu hatarĩ mũndũ wetwo acangithie. Karangu maũndũ make meruo. Karangu, niĩ ngũtũra ndĩ mũtungatĩri ũteithanagia nginya rĩ kwĩna andũ arĩa mena mbia. Karangu, acirika a JCM marutaga mbeca ciao nĩgetha ciake kanitha wao na iteithie ikũmbĩ rĩao. Rĩrĩa ndacioaga kũne na twĩna atongoria, Karangu, mangĩtũteithia. Karangu, wenda kũnjĩra MP wa Laikipia West ndarĩ na milioni 2?
Angĩaga.
Wenda kũnjĩra gavana wa Laikipia County Joshua Irũngũ ndarĩ na milioni 2?
Angĩaga.
Karangu, ndoria kĩũria na niĩ ngwenda tu gĩthiĩ o ũguo ndoria ciũria icio. Ndaconoka mũno ũkĩnjũkĩria toro tũcangithie. Karangu, Ngai akũhe hinya
Amen.
na Ngai akũhe ũhoti.
Thank you, Reverend Ben.
Tũgĩkaga ũteithio bũrũri-inĩ ũyũ tũrĩ. Ngai agatũhe muoyo.
Amen.
So what hata una kitu inakasirisha watu ni ya kwamba women representative of Laikipia anatoa 20,000 wakati wale watu wengine wanatoa 20, 30, wanatoa 50, wewe unatoa 20. That is what. So shida ni kwa nini huyu mtoto mmemwachilia afike hapo? People have spoken, but sisi kama safeguarding watoto tunataka kuuliza, why has the government of Laikipia, wewe mama county unafaa kuwa hizi story unazijua, kwa sababu unafaa kuwa unaletewa story na MCA wako wa kila county. They must be feeding you. In this are your referrals. They come to you from every county because you represent Mama County. They tell you about what women are happening with women and their children. Wamama kama wanafanya maombi, wanakuambia, "Jane, simama na sisi pamoja na maombi na ndani ya serikali, kwa sababu tuko na watoto 10 ambaye wako na magonjwa mbaya, na hawa ni watoto wadogo." We are talking of 4 children, 4 years old children. Hata kama ni ma youth ingekuwa ni sawa, but listen, these are children 4 years old. Nimeongea kuhusu hawa president ama wewe Jane Kagiri saizi, kama ungesaidiwa ukiwa 4 years, hii kitu inanikera. Kama ungesaidiwa haungekuwa umefika hapo. Why are we allowing mtoto kama Teresiah, the government of Kenya, to afike stage kama hii ya cancer ambaye sasa inaonekana ni lazima atatuondokea very soon, God forbid? Why? Hii, this is the anger that is in people's. Usione watu wanakasirika ama wanaanza kutoa mambo machungu, unafikiria eti unaanza kucatch feelings. This is what they are thinking. The government is giving 20,000 kwa life ya Karangu, where the government is the one that is supposed to be taking this issue. Huyu ni mtoto mdogo, mtoto hafanyi kazi, mtoto anafaa kuwa anaangaliwa na serikali. The government must be held responsible for their children. Hey, kwani what is the point of the government then? So if we do not take care of our children, how is the future of the country? Because children are the future, not the current people, not the current officials that are in the government, not even the ones that are there, adults right now. We are looking at the children to be the future generation. Hao watoto wasipoangaliwa, then what? How is the country going to stand in the next 30, 40, 50 years? We must take care of the children. Na our government must stand. Kuna vitu watu wanasema, why build a daraja? Why build a road wakati kuna watoto 10 wanaungua vibaya? They are about to die and you are building a road. Common sense is no longer common, watu wangu. Sometimes why are you building some things wakati watu hawakuli, wanakufa na njaa? Think what is important first. Na ndio unaonanga wahubiri wanaambiagwa huwezi kwenda kuhubiria mtu ambaye anakufa na njaa, because hata ukimhubiria hasikii. There is nothing they can hear. What you must do as a preacher is you first give this person food, they eat, wakuwe wako sawa, sasa they can hear you. Unaweza kuambia Jesus is God, Jesus is Lord, Jesus heals, Jesus saves, Jesus visits people, And amekuja. Na ni kweli atakwambia yes, amekuja kwa sababu wewe umetumwa na Mungu, wewe umekuja. Sasa nilikuwa na njaa, sasa niko sawa. Nilikuwa na kiu, nimekunywa, nimevaa vizuri, I'm in a good house. That is how God works. So Laikipia women representative Jane, when unaona watu kwa mtandao wana kashifu you are giving of 20,000, sio eti they don't acknowledge that you are a blessing, but they see you as the government, kwa sababu wewe una represent the government. When you are a woman rep of Laikipia County, you are representing the government as the woman representative. That is why you are in parliament. Kwa hivyo saa zingine, let me give you my wisdom. If I were you, I would not have given any money kwa live, because unajua hiyo pesa lazima itangazwe, because Karangu Muraya is an accountable man. Every penny that is coming through his life must be accountable. So lazima angesema kuna pesa, women rep alipata. So if I were you, I would not have given money live. Ningekuja live niseme, "Karangu wa Muraya, God bless you. You are mightily used of God. I am the woman representative for Laikipia, Jane Kagiri. Nitaka kusimama na wewe na nikuambie sisi kama serikali tunashukuru na tunasimama na wewe katika hii kazi, and I'm going to stand with you tuhakikishe tujue namna gani." That would have been better, because sasa wewe umesema utakuja kusimama na hiyo familia. You know what? This would not even have gone there. Kuna kitu Pastor Ben alisema. Alisema there was no reason or need for fundraising ifanywe ya huyo mtoto, because the government should have taken care of that. The government of Laikipia should have taken care of. Huyu sio eti ni mtoto eti ameenda kuzurura huko eti akashikwa na ugonjwa ama kaswende ama nini. No, huyu ni mtoto mdogo wa 4 years. So hii kitu inakera sana ya kwamba tunaachilia watoto vibaya. And honestly, I can't stand this, because ni kwa nini mtoto apitishiwe through? Why are we subjecting our children? Alafu serikali ndio inaambia watu kuhusu wa safeguard watoto wa nini, but they are not safeguarding the children themselves. What is the government of Laikipia doing? What? Hebu niambieni nini wanafanya kama kunaweza kuwa na mtoto kama huyu wa miaka 4 akona kitu kama hiyo ina hang kwa uso. What are they doing? And then they give 10, 20,000. Where is the senator? Mbona hatujasikia senator akikuja kuongelelea hiyo mambo? Where is the governor? Where is the MP? Hao watu wote wako wapi? Wako wapi MCAs? So the only person that anasikikana huko ni huyo women rep. Okay, hapo na kupongeza Honorable Jane, kwa sababu at least wewe jina yako inasikikana hapo. I give you that credit. The only discredit ambao unajipea wewe ni kwa sababu wewe ni serikali. Na sasa ndio unaona watu wamekuingililia kwa mtandao because hakuna MCA ametajwa hapo, hakuna governor ametajwa hapo, hakuna senator, hakuna MP. Wewe ndio umekuja. Sasa wewe ndio unaonekana unasimamia serikali and then unatoa 20K. No. No, I think hapa hakuna haja ya kucatch feelings. Let us be real. The government of Laikipia should be held responsible. Hao ni watoto, sio eti ni watu ambayo wameshafikisha 60 years old wanaweza kujisort. And then of course they come from a family that is not even able to sort themselves out. It's not that they are doing very well. So this is a shame. It's really a shame that the government of Laikipia County can actually subject a child to that. Kwa sababu you cannot convince me that you were not aware. Kama haukuwa aware, then let us be told. Wamama wa kanisa, wa vijiji, wa kwa group hawakuwa wanaongea, hawakuwa wanaombea huyo mtoto, hawakuwa wanaombea hiyo familia. That would be a lie because I know they were. It's been a year. Walikuwa wanafanya hiyo maombi kwa kijiji. Watu tunajua hata before Karangu akuja huko, kuna watu wengine walikuwa wanasimama na huyu mtoto na walikuwa wameshafanya mpaka fundraising. Kuna watu saizi wanajaribu mpaka kujengea hiyo familia kanyumba na nini na nini. So this thing is known. Why is the government not acting? Why was the government blinding themselves from this situation and this issue? That's my concern. As a safeguarding officer, it pains me wakati tunaona mtoto hashughulikiwi na tunajua huyu mtoto eti hata hatatoka. Unajua, of course, if the mother and the father had money, this child would have gone to India a long time ago. They were not going to afford 2 million. 2 million sio pesa ya kawaida ya familia kupata. It's not. Only God can use a man like Mr. Karangu to come and get that money in a day or two.
Not many can do. Hata hao watu walikuwa wanafanya hiyo mambo na KARANGU alikuja akachukua. Hata hao watu wamefanya vizuri sana. Congratulations to them for supporting that child. Wamekuwa wakisaidiana na hiyo familia na mtoto na mambo ya nini, because before Mr. KARANGU aende hapo bado walikuwa kuna watu, hao watu wa hiyo team ambayo ilikuwa inafanya hiyo kazi. Mungu awabariki sana. But it's a shame to see government officials kama women, Laikipia women rep Jane hapo ukicatch feelings kwa sababu ya vile watu wanaongea kwa mtandao na nini na nini, because of the truth. Unajua tunasemanga people shall know the truth and the truth shall make them free. The truth must first make you free before it sets you free. So ni lazima kwanza ukuwe made free wewe mwenyewe, and then you'll be set completely apart. So that is the truth. Government ya Laikipia ina fail watoto because those are things that the government should have known. At least hata kama tungekuja tusikia kwamba, oh, the government had been involved in this issue from the beginning, na government ilikuwa inasaidia huyo mtoto na inasimama na yeye, hata kama ni kulipa hizo pesa za huko Kenyatta. What is surprising and what is worrying ya kwamba eti huyo mtoto mpaka alipelekwa Kenyatta, wakafukuzwa, wakaambiwa sasa and then he disappear. What, Ruto, what kind of a government is this? Ruto Gachagua administration. Hai. Mtoto anawezaje kufukuzwa Kenyatta National Hospital? Afukuzwe. It is the main hospital ndani ya Kenya, the National Hospital, KNH. Mtu afukuzwe, aambiwe sasa go and don't come back here. To a point that sasa huyo mtoto amekuwa kwa nyumba for the last few months when this issue has really deteriorated. So hii story ni kama ilikuwa imefichiliwa chini, ilikuwa haitaki julikane, ilikuwa probably inaongojewa tu maybe huyu mtoto apass pole pole bila watu kujua what is happening. The government of Laikipia County and the government ya Ruto, mambo imefichiliwa tu hivyo. It's sad and I cannot thank the media enough, akina KARANGU and the rest who have brought issue kwa limelight, because it's necessary ijulikane how the governments are dealing with children, because it's one thing to talk about chapter 8 ndani ya Constitution 2010, vile watoto tunaangaliwa, vile wanafaa kulindwa, vile wanafaa kuangaliwa, kutengenezwa, and then you don't do nothing. This is painful. And Your Excellency Daktari William Ruto, kama hii is umeona hii issue, tafadhali, it's necessary mambo ya watoto iangaliwe. To be honest, we need to have somebody that is taking care of family. Kama vile kuna hao women rep, we need to have somebody in the government ule ambaye anasimamia mambo ya watoto and youth na familia, somebody ambaye they have that heart, mtu ambaye hana, they are not money oriented, they are not hungry for money, they are God fearing, they will go mashinani kuangalia na kuchunga. And then I don't understand hii mambo ya sasa. What is the point of MCAs? Kama huyo MCA wa hiyo village ya huyu Teresia, mtoto Teresia, if you did not hand this over to women rep na MP, then you should go home. You should go home because you are useless. Kama hauku hand information, because wewe kama ukiwa huko mashinani kwa hiyo village ya hiyo village, unafaa kuwa umejua ya kwamba huyo mtoto ni mpaka, that's your local, that's your neighborhood. Kazi ya MCA, member of county assembly, nyinyi ni watu wa vijiji, kuangalia vijiji zinaenda namna gani. You work one hand in hand with families, you work hand in hand with chief, local chiefs, with men and women wale ambao wako katika hiyo village, and then you get to identify needs and problems. Now that such a child should have been identified long time ago ya kwamba huyu mtoto anaugua na anaugua vibaya. So you should have then upeleke, you escalate your issue kwa mama county, which is Jane ndani ya Laikipia, Jane, ama pia kwa upite the other route ya MP. Then from there ungekuja hiyo issue ingekuja ndani ya county assembly ya Laikipia, maybe from there senator, whatever, and the child would have been helped. Sasa saizi tunaongea kuhusu mtoto ambaye it's only God that can help to keep that child, that angel, a beautiful child. Hata wakati mama, ni saa usiku, mtoto tu bado anakuja. It's so bad kuona mtoto kidonda inatoka damu every day, mama yake anapanguza every day. We have to remove this pain from this family, my people. Hapa ni Mungu tu anaweza kutusaidia, but what the medical doctors have said, there's no hakuna kitu anaweza kusaidia. So ni maombi tu tunaweza omba Mungu, either Mungu anaweza fanya his miracle ama tu tukubali vile wazazi walisema, Ikubalike tu hivyo ndivyo iko. And what Karangu wa Muraya said, just we keep that child blessed, happy, enjoy the rest of her time, and when it's time for her to rest, we be pray that huyo mtoto amerest vizuri, at least ameweza kuwa na raha na hana uchungu. That is why the child is going to be kept in the hospital. There's nothing beautiful like that, but this is a shame, is a shame. So this video ilikuwa tu ni ya county government ya Laikipia ikiongozwa na women rep Jane Kagiri. You shouldn't be catching feelings. This is the truth. Huyo mtoto mmemfail. You have failed that child. Mmefail huyo mtoto kwa sababu hiyo mtoto, hiyo issue yake haingefaa ifike hapa. That child should have been noticed long time ago, kwa sababu that is why the government system is like that. Kuna MCAs, kuna women rep, kuna MP, then going ahead. Hii issue wakati ililemea familia, ilijulikana kwa mitandao, ilijulikana kwa village. Why was it not addressed? Watoto ni lazima waangaliwe. I don't know how long we are going to teach this, but watoto ni lazima waangaliwe. Guys, I just want to end this video there because imenikasirisha, imenikera. Please msahau kusubscribe. Tieni comment zenyu hapo mseme what you think about this issue. Mimi nimekasirika and I hope that the governor of Laikipia, the senator, and now the women rep and the MP and the MCAs can come together and work together and make sure that such an issue does not happen again, because honestly watoto ni lazima waangaliwe. If the parents are not able to support or to cater for medical bills ya hao watoto, hiyo sio eti ni ugonjwa eti baba yake ndio amemgonga. No, hiyo ni ugonjwa ambayo imekuja tu na unfortunately imeletwa na shetani, and there's nothing anyone could have done. The only thing that we could have done is to act early enough, because watu siku hizi hawakufi kwa sababu ya kansa. Kansa inaweza kuwa caught early enough, stage 1, you can be sorted. Wengi sana wameenda wamefanyiwa mpaka huko Kenyatta, India, Europe, US, all those things, but we must catch that early. God bless you, watu wangu. Please msahau kusubscribe. I remain your safeguarding officer. Children, keeping them safe, keeping them safe is my passion, na hii kitu inanikera vibaya. To the family, God bless you. May he give you comfort and joy even during these challenging and difficult times. And tunaendelea kuwaombea kwa sababu tunajua it's only God that can come through na awapatie nguvu. And it is well. It is well. I'll see you very soon in my next video.